Wewe ni nani?
Naitwa Ndupe.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Unaonekana ni mgeni katika himaya yetu.
Ndiyo.
Unataka nini?
Nimetumwa na mama yangu. Nimeambiwa nije katika ardhi hii ya Radi nikutane na mfalme. Alafu baada ya kukutana naye mfalme nimwambie mimi mtoto wa Ndete.
Unamtaka mtawala wa ardhi ya Radi? Anajua juu ya ujio wako?
Ajue wapi? Ndio maana nakwambiaje, kanituma mama. Mbwa.
Mkamateni. Aya, ongoza. Ongoza!
Maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi uko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu, usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia.
Ukiwa hujaolewa usiseme umerogwa. Kiuno chako ndio tiba kwa mfalme. Jamani, kesho mje, nawaomba jamani, muwai. Mfalme si mnajua hana mwanamke, anahitaji malkia mwenye kiuno kaa cha nyigu. Jamani eh. Jamani eh, nilikuwepo, nilikuwepo. Waniita Mloka wa Mloka. Ya mwisho, ya mwisho namaliza. Ukisikia nilikuwepo ndo nimemaliza. Kwa mara ya mwisho, kesho mje kwa mfalme, si mnapajua wote.
Bure.
Telebu, wewe ni nani?
Mimi ni kijana ninayetoka katika falme ya Ndela. Baba yangu na mama yangu wamefariki, lakini mama yangu aliniambia kuwa kama yeye atafariki basi nije katika falme hii ya Radi ili tu nije kukutana na mfalme wa himaya hii. Yeye anaweza kunisaidia juu ya maisha yangu. Na aliniambia kuwa huyo mfalme ni rafiki mkubwa baba yako. Ndio maana muda huu niko hapa. Mimi ni mtoto wa Ndete.
Ndete? Hebu mfungueni haraka sana.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Ila wahusu wanawake tu, wanawake wazuri, wanawake warembo, weusi wasiwe kama pua za mbwa. Ukijiona mweusi kama pua ya mbwa usije. Mfalme si mnajua hajaoa. Kwa hiyo inatakiwa uje, unaweza ukapata chochote kitu ukawa malkia. Jamani, jamani, kama mnavyonijua Mloka wa Mloka, sinaga dogo mimi. Akesho mapema, Kwa mfalme akutakuwa kuna maonyesho. Mwanamke yoyote unajijua, uwe mfupi mrefu, ishaitiwe na kiuno kama cha nyigu, kutakuwa kuna mashindano ya mkata viuno. Ukibuka kidedea utakuwa mke wa mfalme. Kwa hiyo ndio iko hivyo jamani. Wewe unaniangalia sana. Vipi, umependa? Kama umependa basi vizuri, na unakaribishwa. Kama unakata viuno vizuri, pekee mfalme anaweza akakufikiria kwa chochote.
Hapana, nimekutazama sina maana hiyo. Namaanisha tangazo lako nimelielewa. Na inawezekana na mimi nikawa mmoja wapo wa kuwatangazia wengine ambao hawapo saizi, wapo mashambani, wengine wameenda visimani kuchota maji, ili wafahamu kesho kuna nini katika ardhi hii.
Mwenyewe sijamaanisha unavyomaanisha hivyo. Ningekuwepo. Ati jamani,
Kuna watu wengi wa kuweza kufanya kazi hii, lakini kwa nini mfalme anampenda sana huyu?
Baba yako alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, na ndio maana nimekufungua pale. Baba yako kwenye ufalme wake alikuwa mzembe, hakuwa na walinzi imara, na ndio maana alidondoshwa kwenye falme yake. Taarifa ya msiba baba yako niliipata, ila kwa kufariki mama yako ndo kwanza umenifikishia wewe leo. Huyu unayemuona hapa ni malikia wangu, unatakiwa kumchukulia kama mama yako, na kuanzia hivi leo utaishi hapa nyumbani na utaishi kama kijana wangu.
Asante Mungu. Kweli Mungu wa manyani ndo Mungu wetu sie. Asante.
Ama unasemaje, malkia wangu?
Sauti ya moyo wangu, mfalme wa himaya hii, kauli yako ni sheria. Nimekuelewa mume wangu.
Au unalionaje hili, mtabiri wangu?
Mfalme wa himaya ya Radi, hakuna tatizo na ujio wake.
Na je, vipi kuhusu maamuzi yangu?
Maamuzi yako yako sawa sawa. Mungu akuongoze, Mungu akulinde, mfalme wa himaya hii.
Mimi nina kijana mmoja tu, huyo ndo atakaye kuwa naye na ndo atakaye kufariji. Unatakiwa kuniona kama baba yako, umenielewa?
Kijana huyo wa kike wa kiume?
Ni wa kiume.
Mloka wa mloka wananiita. Jamani, kesho asubuhi na mapema, wanawake wote wewe unajijua una kiuno kama cha nyigu, akiuno fulani laini ambacho sio kigumu, ila tu weusi kama pua za mbwa hawatakiwi jamani. Nyinyi mnavyoonekana mna viuno kama vya nyigu, mfalme anaweza akawachukua. Hiyo sifa ya kwanza mmefaulu, lakini sifa ya pili, mfalme wanawake weusi hataki.
Sasa anifariji vipi? Au sawa, tutafarijiana. Sawa, mimi niseme tu kwanza, nawashukuru sana na Mungu awajalie. Kwako mfalme wa himaya hii ya Radi, malikia wa himaya hii ya Radi, lakini pia mtabiri wa himaya hii ya Radi. Niwaondoe mashaka, mimi ni kijana mwenye kujitambua na nitahakikisha nitaipenda ifalme, nitaishi vizuri katika himaya hii, nitajitoa. Lakini pia nawashukuru sana mlionipokea na kuniambia niwe kama baba yangu, wewe awe kama mama yangu. Lakini ningeomba mtabiri uwe kama bibi yangu, na Bibi yangu mimi yeye mwenyewe katangulia muda mrefu, tukafariki muda mrefu, lakini naomba mnipokee kwa dhati. Asanteni sana.
Nadhani hapaswi kuvaa mavazi haya, anatakiwa kuvaa kama mwana wa mfalme kutokana na heshima ya kwa baba yake.
Nyie kidogo mnaonekana rangi fulani hivi. Nyie hiyo rangi yenu ndio imewabeba, mnaweza mkapata nafasi. Jamani, msije sema eti oh, bwana sisi jamani hatupati wanaume. Haya, mfalme huyo hapo sasa. Mfalme amejitoa kwenu nyinyi wakosefu, mshindwe nyinyi jamani, mshindwe sasa. Ui! Nilikuwepo.
Nitahakikisha kesho nakuzidi kwa kucheza mpaka mfalme anichague mimi kuwa malkia.
Unadhani itakuwa rahisi hivyo? Kila mmoja alikuwa anaisubiria hiyo nafasi. Sasa nitaonesha uwezo wa kiuno changu mpaka nihakikishe mfalme ananichagua mimi.
Mpaka sasa mke wangu hajarudi nyumbani, na kama unakumbuka, mimi toka jana nimekuacha kwenye lindo. Nilitegemea nitamkuta mke wangu nyumbani, lakini la hasha. Nazidi kujiuliza maswali mengi sana, mke wangu atakuwa ameelekea wapi?
Je, haujafikiria kitu chochote kuhusiana na yule kijana ambaye tulikutana naye ile njia ya kisimani akiwa na mke wako?
Nilimfuata, lakini baada ya kumuuliza alisema ana mahusiano ya kimapenzi na mke wangu. Nilipomtisha aliniamuru niweze kuingia ndani kwake. Hawezi kuamini, nimeenda ndani sikumkuta mke wangu. Nikaamua kuondoka. Mpaka muda huu sijui mke wangu yuko wapi.
Jana na ndio maana nikakuuliza, lakini kwa sababu umeniambia kwamba umeshafika kwake, cha msingi unatakiwa ufanye uchunguzi wa hali ya juu, lakini uwe makini sana.
Nilikuwa nimemfikiria, lakini najiuliza ni kwa nini ananiona mimi sina akili. Ni kwa nini ananiendesha kama mtoto mdogo, ala kwa ukweli wote anaofahamu kuhusiana na mke wangu. Inapaswa niendelee kumfanyia uchunguzi mpaka niweze kubaini mke wangu anamweka wapi, ama mke wangu anaishi naye wapi, ukiacha pale anakoishi yeye.
Sawa sawa.
Kijana wangu.
Naam mama.
Kupata kwako kazi katika ngome ya kifalme ni kutokana na heshima nilionayo mama yako kama mtabiri katika himaya hii, lakini ukuwa na sifa za kuwa mlinzi wa mfalme. Kutokana na masharti uliopewa ulishindwa. Uliambiwa uende ukaue simba na ulete ngozi kwa mfalme, badala yake ukaenda kuua fisi ukaleta ngozi kwa mfalme. Lakini mpaka leo umekuwa mlinzi ni kutokana na heshima nilionayo katika himaya hii. Ninachokusisitiza, fanya kazi kwa juhudi, fanya kazi kwa maarifa, usije ukaenda kinyume na matakwa ya ngome ya kifalme.
Sawa mamangu, mimi nimekusikiliza na pia nimekuelewa, na ndio maana najitahidi kufanya kazi kwa uadilifu Ili mradi nisije nikamkera mtukufu mfalme.
Sawa sawa. Umemwona yule kijana?
Ndiyo.
Heshima aliyopewa kwa mfalme. Nilitamani kijana wangu upate heshima kama ile, lakini riziki ya mtu huwezi kuizuia. Ninachokusii, fanya kazi kwa bidii, kwa nguvu, kwa kujitoa katika himaya yetu. Ninaamini siku moja utaipata heshima kama aliyopata yule kijana.
Mimi nimekuelewa, na pia nitaenda kuimarisha ngome yetu, ngome ya mheshimiwa mfalme kwa vile ambavyo nitaweza. Na pia naomba nikuahidi kitu kimoja mama yangu, siwezi nikakuangusha, kwani unajua jinsi gani ambavyo ninakupenda mama.
Sawa sawa, ndio hicho tu nilichokuitia mwanangu. Sasa unaweza ukaenda ili uende ukaimarishe ulinzi kwenye ngome ya kifalme.
Ngonja, hivi ni kwa nini unadhani mlinzi mkuu wa mfalme anahisi wewe una mahusiano ya kimapenzi na mke wake?
Ni kwa sababu siku ya kwanza aliwahi kunikuta kwenye barabara ile ya kuelekea kisimani nikiwa nasimama na mke wake kwenye mazungumzo, na siku ya pili alinikuta nyumbani kwangu yule kibaraka mwenzio nikiwa nimesimama na mke wa mlinzi mkuu wa mfalme. Hicho ndicho kilichomfanya mlinzi mkuu wa mfalme kunitilia mashaka kuwa mimi na mahusiano na mkewe. Na usiku wa juzi kuamkia jana, mlinzi mkuu wa mfalme baada ya kurudi nyumbani kwake na mke wake kumkosa na mpaka kumekucha ikiwa mke wake hajarudi nyumbani, ndipo alipochukua maamuzi ya kuja nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwangu, ndipo nikampa nafasi ya kuingia ndani kwangu akamtazame mke wake, lakini hakubahatika kumkuta. Alinipa vitisho sana na akasema siku akinikuta na mke wake atanifanya kitu ambacho hakijai kutokea katika maisha yangu. Lakini mimi nilikuwa nikijua mke wake wapi alipo.
Ulikuwa unafahamu kivipi?
Kuna siku moja nilikuwa nikipita kwenye nyumba ya Kibiti.
Bure.
Terebu, nimeona kila kitu kilichoendelea pale. Kumbe wewe una mahusiano ya kimapenzi na mdogo wake mumeo. Na hata hivyo aliniomba sana iwe siri yangu.
Naomba ulichokiona pale basi kibaki kwa siri yetu.
Nafaidika nini kwenye hilo?
Kusema kweli sina cha kufaidisha chochote zaidi tu ya kukuomba unifichie siri yangu.
Ili niweze kukutunzia siri yako, kuna kitu kimoja nahitaji unisaidie.
Kitu gani?
Kuna binti anaitwa Liwale. Ni rafiki yako sana na kila siku huwaga anatembeaga naye. Mimi yule namhitaji awe mpenzi wangu.
Kama ni hilo basi liko ndani ya uwezo wangu, maana namuweza vizuri tu yule.
Na kama utaweza kunikamilishia jambo hilo, basi siri yako itabaki kudumu kwangu daima. Hata siku aliyoniona kibaraka mwenzie, yule mke wake mlinzi mkuu wa mfalme alikuwa akinijishia majibu yangu ambayo mimi nilikuwa nikimwagiza.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini usimfuate Kibiti ukamweleza kwamba amrudishe mke wa kaka yake ili tuhuma zisiendelee kuwa juu yako?
Mfalme, uliniambia nitumie fursa. Huyo hapo binti anayecheza hapo anafaa kuwa mke wangu.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.